Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu.
Fresh mdau kabisa.
Fresh kabisa. Oya, kama kawaida, unyama ni mwingi.
Bwana, Yanga ameua leo kamba tatu, amekutisha kidogo kuelekea tarehe 8.
Yeye atapiga ndugu zake hawa wanaodhamini zamini hawa. Akijichanganya safari hii amekufa. Asijichanganye kabisa safari hii, ameumia.
Kwa hiyo nataka kusema leo kulikuwa na mechi kati ya Dula na Abdalla.
Yaani leo inawezekana pale baba na mwana pale. Pale ni baba na mwana. Sisi makucha yetu tumeyaficha kwa tarehe 8. Wakijichanganya sisi tunamaliza mchezo mapema tu.
Kwa hiyo tarehe 8 maana yake hata kama leo kashinda, lakini nyie hamna hofu yoyote.
Yaani sisi hofu si hatuna, tumekaa kwa kutulia. Kesho sisi tunamaliza mchezo wetu, tunajiandaa, tunawasubiri. Wakijichanganya sisi tumeficha makucha yetu chini, wao waje tu na maneno yao mengi, lakini sisi wakijichanganya tunapiga 6-5.
Hii tarehe 8
Tarehe 8 hiyo hiyo unayosema.
hii Yanga ya Aziz Ki na Chama
Yanga hii Aziz Ki na Chama. Wakijichanganya sisi tunaua mapema, tuna maneno yao mengi.
wanasema wanajifariji.
Waache wajifariji, lakini sisi tumetuliza mpira chini, tunawasikilizia tu waje.
Wamesema kesho yenyewe na Coast piga piga huku na huku sare.
Coast tunajua ni timu nzuri, lakini Coast pia kesho tumejiandaa fresh na tutaishi nao. Tunahakikisha tunapata pointi 3 kwanza kwa ajili ya kuweka mazingira sawa, kwa sababu naamini kesho tukipata ushindi ndio chachu ya kufanya mazuri tarehe 8.
Kwa hiyo nakwambia kesho maandalizi. Yaani kesho wanasema wenyewe kama shughuli kesho ni fagia uwanja.
Kesho ni maandalizi. Yaani kama ni shughuli kesho fagia uwanja, tunaandaa maandalizi yetu kesho. Kesho Coast inabidi apigwe ili kuweza kukabiliana na game inayokuja tarehe 8. Tarehe 8 ni game nzito sana, inabidi tuwe wapole, tumsikilizie mtani anakujaje, lakini safari hii hawezi kutoka.
Mara 4 wanasema wewe mwenyewe tawi lao.
Ndio maana mimi mwenyewe nikakwambia hawezi kutoka, kwa sababu akitupiga safari hii cha kuongea si hatuna. Hatuwezi kuongea lolote.
Wao mtafyata.
Yaani hatuwezi kuongea lolote. Kwa hiyo safari hii iwe isiwe, lazima apasuke.
Na wamesema tarehe 8 wakikupigeni hamna tena stori za ubingwa.
Yaani story, na mimi mwenyewe pia naamini tukisema kwamba story za ubingwa hatuwezi kusema kwamba hazipo. Kwa sababu naamini kama ni pointi walituachaga pointi 5 na tukawakuta tukakaa juu. Kwa hiyo mimi naamini swala la kupigwa lipo kwenye ushindani, lakini wakitupiga kiutani itakuwa ni aibu.
Kwa hiyo mzee hapo unaweza ukapotea hata mwezi.
Yaani kupotea siwezi kupotea, lakini itakuwa ni ngumu sana kuishi kwenye maeneo haya.
Fedhea. Kaka fedhea.
Itakuwa ni ngumu, itakuwa fedhea. Fedhea sana.
Mara 5.
Mara tano itakuwa ni shida.
Wanasema kama amekukodi.
Ndio maana nikakwambia, yaani tarehe 8 sisi tunaishi nao hawa. Tunaishi nao. Yaani afe kipa afe nani lazima wapigwe.
Lakini kwanza kesho na Coast.
Kesho maandalizi. Maandalizi ya kufagia uwanja kesho ni lazima tufanye vizuri ili tuweze kukabiliana na mtani tarehe 8. Hapa tu.
Nikutakie kila la heri.
Nashukuru ndugu yangu.
Haina noma.
Pamoja sana.
Poa.